Ilionyesha kuanzia saa 10 alfajiri ya leo Januari 11 katika manispaa ya Morogoro na vitongoji vyake imesababisha kusimama kwa shughuli mbalimbali za uzalishaji kutokana na sehemu ya katikati ya mji huo kukumbwa na mafuriko. Mitaa iliyokumbwa na mafuriko hayo ni Madaraka, Makongoro, John Mahenge na Korogwe. Maji yamejaa barabarani na kufanya magari kupita kwa shida au kushindwa kupita kabisa. Hali hiyo ambayo imedumu kwa takribani muda wa saa 3 pia imesababisha hasara kwa wamiliki wa maduka baada ya maeneo yao nayo kufurika maji. Wakizungumza na MCL Digital, baadhi ya wakazi wa manispaa ya Morogoro wamesema kuwa mafuriko hayo yanatokana na utupaji taka hovyo, jambo linaloharibu miundombinu ya kupitisha maji kama vile mifereji na makalvat, kusababisha baadhi ya nyumba kubomoka.
Kwa kweli tunakerwa sana na maji haya kulingana na mazingira, si viongozi wapo, lakini mara kwanza ilitokea waliona, mara pili imetokea tena wanaona, marekebisho watawatengenezi. Imetuathiri kiasi kikubwa sana, imetuathiri kiasi kikubwa sana, maana kuanzia saa 10 usiku inanyesha mpaka saa hizi hakuna mtu ambaye anaingiza hela. Tunaamua kujikodi wenyewe kutafuta abiria, mpaka tunapita kwenye maji kama hivi, tunatafuta abiria ili tupate riziki.
Yaani madhara ya mvua leo ilipoanza, mvua imeanza kuanzia saa 12 alfajiri. Alfajiri tulipofungua tu hapa biashara zetu, mvua ikaanza kunyesha. Mpaka sasa hivi ninapokuambia, hata mteja kugusa tu kusema atafute nyama hamna. Yaani mpaka sasa hivi nyama zimejaa buchani, hatujauza. Mimi nilikuwa naiomba manispaa ya Morogoro, yani isifanye masiara au mto. Ifanye mpango, yani ifanye kila iwezekanalo. Yani izibue mfereji maji yapate kupita.
Mchungaji wa KKKT Dayosisi ya Morogoro, Regnard Makule, akieleza namna gari lake lilivyotumbukia kwenye mtaro baada ya kushindwa kuona barabara.
Kwa kweli siku ya leo ni siku ya baraka kwa maana ya mvua, lakini pia ni mvua ambayo imekuja kwa namna yake, kwa sababu imesababisha maafa mbalimbali ikiwepo kuharibu miundombinu ya barabara. Hapa kwenye eneo hili la Hudi nimeingia kwenye mtaro kwa sababu maji yamefurika kila mahali, kwa hiyo hakuna mahali panapoonekana barabara mahali pa kupita. Dereva pamoja na kuwasha hata, lakini huoni mahali pa kupita. Hatima yake tumetumbukia kwenye mitaro. Hata serikali iwe makini juu ya hizi barabara na madaraja yatengenezwe ambayo ni mazuri yanayoweza kupitisha maji.
Mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro, John Mgalula, akitoa ufafanuzi juu ya mafuriko hayo.
Daraja ambalo linazungumziwa, lile daraja bahati mbaya sana kama mnavyolifahamu ni dogo, na kikawaida yale madaraja sasa hivi sio ya kwetu tena. Swala pale ni kulipanua lile daraja liwe kubwa, maji yanapita. Kwa hiyo mifereji, madaraja na barabara kwa ujumla sasa hivi za mjini na vijijini ziko chini ya tanroad, tarura, na ile barabara tunayozungumzia pale ni ya wenzetu wa tanroad. Upande wa kwetu sisi madhara tumeshayaona, tutayarekebisha. Sisi tutasaidia kwa sababu kuna hiki kipindi cha mpito na hatuwezi kuacha manispaa inaharibika kwa sababu kwamba hii ni ya fulani. Tutatoa gari, tutazoa mpaka pale TARURA watakapokuwa wamepata magari yao, na sisi tutawaachia kabisa. Lakini kwa sasa hivi hiyo miundombinu ni ya TARURA.